Tunaishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweka nguvu kubwa kuhakikisha kwamba mradi huu unafanyika hapa Tanga. Kama tunavyofahamu ulianza awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli na imekuja kutiwa kasi zaidi wakati huu wa Daktari Samia Suluhu Hassan, na wewe mwenyewe na wizara yako kadri mnavyofuatilia, sisi watu wa Tanga tunawashukuru sana kwa sababu tunaamini kwamba mradi mkubwa, we are very aware it's a project which is worth over almost $4.9 billion. So the multiplier effect usually benefits, or the ripple effects benefit a lot of people along the way. Kwa kila mtu atapata, kwa sababu anapochinjwa ng'ombe basi ukikosa nyama hata kwato unaweza ukapata, au ukachukua hata ng'ombe ile ngozi ukaenda kuambia dufu au ngoma. Na sisi huku tunapiga sana dufu Tanga. Lakini jingine ambalo ningetamani kulisema, serikali yetu imeonyesha commitment kubwa. Ripoti imesema hapa mchango wa cash ni zaidi ya dola bilioni 617. Corporate social responsibility ni kubwa, na mara zote nimekuwa nikisisitiza kwa wenzetu wa EACOP kwamba benefit kubwa ningetamani kwanza iwe ina benefit mtu wa hapa Chongoleani, alafu mtu wa pili mtu wa Tanga, alafu then wa Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tuna dhana ya local local content. Like it's just not a local content but a local local. So we would like to localize the local content itself so that the first beneficiary would be the people of Tanga and then other regions thereafter. During his presentation, the managing director has pointed out they will also lay an optical fiber cable along the way. Nilikuwa na chat hapa na mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama, tukasema tuombe kwa wenzetu tuone namna gani that optical fiber can benefit the schools and the hospitals in Tanga, on how we can digitize our systems so that it can also have an impact to the livelihood of our people. Kwa hiyo watu wetu tungetamani ile optic fiber inayopita kwenye along the pipeline, mashule yetu yawe na internet, vijana wetu watumie internet, lakini pia na mahospitali na zile taasisi essential kwa ajili ya maisha ya wanadamu na services zao. Lakini jingine ambalo ningependa kulisema, sisi tunawashukuru wenzetu wa EACOP mpaka sasa wameonyesha ni raia wema, wameendelea kuishi miongoni mwetu hapa Tanga, hatujapata matukio yoyote ya kuleta taharuki, na laiti yangekuwepo matukio ya namna hiyo basi ungekuwa umeshasikia Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Lakini pia niwahakikishie wenzetu wa EACOP, serikali ya mkoa wa Tanga iko pamoja na wao na milango yetu iko wazi wakati wowote watakapohitaji msaada wa aina yote, tutakuwa tuko tayari kwa ajili ya kuwasaidia. Lakini pia kuwepo kwa Chama cha Mapinduzi hapa ni ushahidi tosha kwamba wanaisimamia serikali yao vizuri, au IE wanatusimamia sisi kama serikali vizuri, na ndio maana mnaona mambo mazuri haya yanatokea. Tanga iko shwari na imetulia. Mimi Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kila ninapopata fursa ya kusema kwenye hadhara kama hizi huwa nasema kuna ratios mbili, takwimu mbili ni muhimu sana kwangu. Moja ni kitu kinaitwa GDP, Gross Domestic Product. GDP ya Tanga tunatamani sana ikue kutokana na mradi huu kuwepo hapa Tanga. Lakini kingine ni per capita income. Per capita income sasa hivi iko 3 million. Ilitoka 2.4 mwaka 2018, sasa iko 3 million by 2022. Our target ni kuona mradi utakapoanza basi ile per capita income, kipato cha mtu kisiwe chini ya milioni 4 and could be even more, kwa sababu uchumi wa Tanga, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kama unavyojua hapo miaka ya nyuma ndio ulikuwa uchumi namba moja unaongoza, ukiongozwa na zao la mkonge. Sasa Mwenyezi Mungu ametujalia kuna bomba la mafuta, upanuzi wa bandari na miradi mingine, na mkonge pia bado upo. Kwa intention yetu ni kuona ile poverty line ya kuona na kuwavuta watu wetu kutoka kwenye maskini kwenda juu inakuwa kubwa, na Tanga irudi katika historia yake, ile Tanga iliyokuwa iking'ara na ikiwa kinara katika uchumi wa nchi yetu na katika ukanda wetu kwa ujumla. Ziko nchi zinatamani Tanga ingekuwa kwao. Wewe unajua hilo, iko nchi jirani nasema tunatamani Tanga ingekuwa ni sehemu yetu, lakini hii ni lulu na ni nuru ambayo tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu amejaliwa Tanzania kwamba Tanga iko katika Tanzania.